Raia wa Afrika Kusini wanapiga kura kwenye uchaguzi wenye upinzani mkubwa kwa chama tawala cha ANC baada ya miaka 30 tangu taifa hilo lipate uhuru. ANC inakabiliwa na uchaguzi mgumu zaidi na chama hicho kinahitaji asilimia 50 ili pasiwepo na serikali ya mseto. Kutoka Pretoria, huyu hapa Bryson Bichwa na taarifa zaidi.
Ni siku muhimu kwa raia wa Afrika Kusini na wengi leo hawajaenda kazini ili kuhakikisha wanatekeleza haki yao ya kikatiba. Niko nje ya bustani za ikulu ya Afrika Kusini hapa jijini Pretoria. Ndani ya bustani hizi kuna kituo cha kupigia kura, na nilipofika hapa nimezungumza na baadhi ya wapiga kura, wamesema kwamba wanahitaji mabadiliko, huku wale ambao ni wafuasi wa chama tawala ANC wao wakisema kwamba chama hiki kinategemea ushindi mkubwa.
Things are not going well in the country. Things are really getting very bad indeed.
Waafrika Kusini wanapiga kura huku taifa lao likikumbwa na changamoto nyingi ikiwemo tatizo la umeme, maji, rushwa, uhalifu na tatizo la watu weusi kukosa ardhi iliyonyakuliwa na wazungu. Ni kwa sababu hiyo Simon Chitole, kijana aliyehitimu chuo kikuu mwaka huu na mwenye matumaini ya kuajiriwa, amepiga kura akihitaji mabadiliko.
I want a lot of change. I want more jobs, of course, and for the government to focus on the youth more.
Chama cha ANC ambacho sasa kinaongozwa na Rais Cyril Ramaphosa kinakabiliwa na shinikizo kubwa sana. Hata hivyo, wafuasi wake wana matumaini kwamba kitafanya vizuri katika uchaguzi huu.
Everyone can go to a varsity and enjoy free meal, enjoy free studies and get his degree for free.
Waangalizi wanaofuatilia zoezi la upigaji kura hawajaona changamoto zozote, kama alivyoniambia Pumelele Mokele, mwangalizi kutoka Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA.
It's been going smoothly. There's quite a huge turnout, and the voting is going smoothly.
Uungwaji mkono kwa ANC unatarajiwa kupungua sana na huenda kikapoteza wingi wake wa wabunge. Lakini hata wakati ANC inahitaji kuvutia wapiga kura, wachambuzi wanasema ina faida moja muhimu ambayo inaweza kukisaidia kusalia madarakani, yaani huenda kikafaidika kutokana na kuwepo kwa upinzani uliogawanyika.
Kwenye uchaguzi, faida ambayo wanaweza kuwepo nayo ni kwamba kutokana na kutokuwepo na muungano wa kutosha vyama vya upinzani, hicho ndio kinaweza kusababisha ANC kupata kura.
Naam, idadi ya watu ambao wamejitokeza kwenye zoezi hili la kupiga kura ni kubwa sana. Katika kituo hiki cha Fred West Hall watu ni wengi sana, ndani wamejazana, na kama mnavyoona nyuma yangu mstari ni mkubwa sana. Zoezi hili linatarajiwa kufikiwa tamati hapo saa 3 usiku.